Watu watatu wanauguza majeraha mabaya baada ya kukatakatwa na genge la vijana mtaani Likoni, kaunti ya Mombasa. Genge hilo lilivamia mtaa huo jana usiku na kuwapora mali wapangaji na kuzua hofu. Wenyeji sasa wakitaka hatua thabiti kuchukuliwa ili kuwakamata wahusika wote wa tukio hilo. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ilikuwa mwendo wa saa 8 usiku wakati ambapo genge la vijana waliokuwa wamejihami kwa silaha walivamia mtaa wa Maulana eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa. Wenyeji wanasema vijana hao wasiopungua 20 walijigawanya na kuingia kwa majumba ya watu na kutekeleza wizi wakilenga pesa na mali.
Kuona mkakwenda chooni, nikashtukizia watu wamejaa kwa room, kwa dining room na mapanga, wananiambia nilete simu na pesa.
Hata walikuja kwa rumu yangu wakavunja na waliniibia TV, wakaiba simu yangu, wakaiba na pesa, wakaiba na blow dry.
Waliingia kwa main gate, walipitia kwa main gate, wakaingia kwa plot, wakavunja mlango wangu wa duka wa ile wa ndani, wakachukua kila kitu na wakaondoka.
Kunao waliojeruhiwa akiwemo jamaa anayesemekana yuko katika hali mahututi na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makadara kisiwani Mombasa.
Walikuja wakakuja kwa hii wakavamia kila mtu, wakanyang'anya kila kitu, then wakamtoa uchi kutembeza kwa duka yake, wakimkatakata, twende kwa duka yake, twende ufungue duka yako, atoe pesa.
Walienda walimjeruhi kwa kichwa hapa, walimkata mara mbili, wakamkata kwenye shingo hapa, wakamkata na kwenye mgongo huko.
Kwa dirisha nasikia. Nikapiga nduru, nilipopiga nduru nikapigwa tochi, nikaambiwa wewe nyamaza ama tukuingilie na wewe. Mimi ikabidi kanyamaza.
Inasemekana vijana hao walizunguka mitaa tofauti ikiwemo mitaa ya Mzungu Mchafu, Kwandoro na hata Swabrina, na baada ya polisi kufika walitorokea sehemu ya baharini na kutokomea gizani.
Nimekuwa na hofu sana mpaka najiuliza sasa niendelee kuishi hapa au nihame, kwa sababu ukiona mwenzako anaibiwa basi ujue next ni wewe. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba vyombo vyetu vya serikali vitusaidie, kwa sababu sisi tunaishi ni wananchi, lakini ni maskini, hatuna uwezo wa kupambana na hao watu na wanaonekana wamejiandaa.
Kama wanakuja na hiyo moto yao, tuko na power kuliko ya hawa, hawatatushinda. Lakini ni onyo kwao, na nirudie yale nimesema, ni onyo kwa hawa vijana wa hapa. Wazazi, kama uko na kijana yeye unajua kwamba anatoka saa 8 usiku, uliza huyo kijana wako, mtoto wako, we unaenda wapi masaa hii? Kijana arudi akiwa na simu kubwa, na kwako we mwenyewe hujamnunulia simu. Siulize huyo kijana, hii simu wewe mwanangu umetoa wapi?
Polisi wamezua eneo hilo na kuwatuliza wenyeji wakitaka ushirikiano ili kuwanasa wahalifu hao.
Hao watu hawaji safari moja 50, wanaingia nyumba hii watatu, waingie pale kama nini na nini, waingie kama wanane. Mkipata information peaneni, hawa vijana wako hapa hapa na tutawaonyesha.
Hatuwezi ruhusu magenge kama haya eti watu 50. Watu 50 hawa hatuwezi watambua, hatuna uwezo. Tuko na uwezo na tumeamua na hawa wananchi kwamba ili jambo likome na likome.
Baadhi ya bidhaa zilizoibwa zimepatikana huku uchunguzi ukiendelea na hata operesheni ya kudhibiti genge la wahuni Likoni.
Tufanyeni matambiko, turudini kwetu, turudini katika jadi. Si anything ikihappen tunapiga kelele, tuangalieni hizi shida zimeanza na wapi.
Kufikia sasa hakuna ambaye amekamatwa kutokana na uhalifu huo wa jana usiku, maafisa wa polisi wakisema watafanya kila juhudi ili kuandama wahalifu wa genge hilo. Kevin Mutai, NTV kutoka Likoni, kaunti Mombasa.